Mjane mmoja huko Watamu katika kaunti ya Kilifi analilia haki baada ya madai ya kuhadaiwa na raia mmoja wa Ujerumani aliyekodisha kipande chake cha ardhi chenye ukubwa wa robo ekari na baadaye kubomoa nyumba yake na kujenga hoteli. Mama huyo mwenye umri wa makamo, Mary Giddings, anadai kulaghaiwa na jamaa huyo aliyeanza kujenga majumba ya kifahari kwenye kipande hicho cha ardhi. Inaarifiwa kuwa mpangaji huyo alikiuka agizo la mahakama lililomzuia kuishi, kujenga na kujihusisha na umiliki wa ardhi hiyo.
The court's order, he was served this paper. He never obeyed it, never got out. He ignored me. He said he can do anything in Africa. He has the big boys. Where are the big boys? This is my property and I want my property back. This is why I'm here with the reporters. And I beg the Kenyan people to be aware for the foreigners that are coming in this country to actually to destroy us. When they see somebody is vulnerable, I was vulnerable, diabetic. The Mzungu took advantage of that by thinking he can take over my property.
And it's so shameful for such a person, a foreigner, to come in Kenya and do such a thing to such a woman, a single parent who has been having hardships in taking care of us.
Kina mama katika maeneo ya wafugaji wana